Ni kwa nini usiachane tu na huyo mume wako ukaja hapa tukaishi wote tukawa huru na penzi letu?
Natamani nifanye hivyo na niko kwenye mpango. Ila ni kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Naomba uniahidi kwamba utanioa na utakuwa nami kwenye maisha yetu yote.
Hicho tu?
Ndio.
Okay, I promise you. Nitakuoa na nitakuwa nawe kwenye maisha yetu yote.
Hebu subiri nakurudia. Wewe. Wewe. Nani amekupa ruksa kulala hapa?
Samahani sana kakaangu. Mimi ni mgeni hapa Dar na sina sehemu ya kulala. Kwa hiyo niliona nikilala hapa itakuwa sehemu salama kwangu.
Hivi unajielewa kweli wewe? Unafika sehemu ya mtu unalala, unafanya mambo yako bila hata ruksa. Nikwambia ni wizi, utakataa? Utakataa? Eh? Eti samani kakaangu, mimi kakako. Hebu toka hapa.
Tafadhali sana kakaangu, usinifanyie hivyo, nisamehe.
Toka nakwambia.
Mke wangu, umetoka wapi? Na mbona simu zangu ulikuwa upokei?
Hiyo ndo salamu. Uulize hata mke wangu umeamkaje? Eti basi zako upokee. Wewe vipi wewe?
Nimekukosea nini? Mbona siku hizi umebadilika sana? Okay, fine. Umeamkaje?
Mpaka ukumbushwe. Lione vile na sura yake.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu.
Sasa damu yangu tutaonana kesho, maana hapa imechoka kichizi yani, unaelewa?
Naelewa kaka. Sema kesho inabidi tufanye mapema sana. Kwa sababu bosi si katupa siku mbili, kwa tumalizie palipobaki.
Sasa naelewa kesho mawangu mapema mno.
Nakubali sana. Pamoja mkuu.
Sema nini? Samia shemeji.
Haina noma kaka.
Hapo.
Habari zenu kaka zangu.
Nzuri vipi?
Samanini. Naitwa Baila. Mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya nimepotezana na ndugu zangu. Kama mnavyoniona hapa, sijala tangu jana. Naombeni msaada wa chakula.
Sikia wewe chura wewe. Sisi tunataka kusaidia kupata chakula, lakini sisi pia tunataka msaada kutoka kwako. Kama unavyojua mjini hapa kuna cha bure. Changamka.
Msaada gani huo?
Sikia, wewe ni mwanamke mrembo. Yaani mwanaume yote akikutazama rijali ile kamilika, ni lazima kijiti kinyooke hivi, kijiti kisimame. Umeona? Kwa hiyo tupe na sisi tukupe.
Mbona siwaelewi? Nina kipi cha kuwapa mimi?
Jiongeze upate chakula, sio ukafa njaa hapa.
Siwezi kufanya hicho kitu mnachotaka mimi nifanye. Na kama ni msaada, acha tu nikatafute pengine.
Vipi kaka? Mbona ghafla? Alafu upo na kipengele, shida nini?
Nilikuwa naomba kama hutojali tuongelee kidogo pembeni hapo. Nisikilize Fuvu. Yule binti ni mgeni hapa mjini na kapotezana ndugu zake, na nimekutana naye kwenye mazingira magumu sana, na kuna wahuni walitaka kumbaka. Nikaona kwa kuwa naishi mwenyewe hapa nyumbani, leo aje alale, halafu kesho tutajua cha kufanya.
Baisa. Kwa nini usiende kulala naye nyumbani kwako?
Nadhani unamjua fika mke wangu, hawezi kukubali. Please do this for me bro. Trust me bro, she's a good person.
Okay, let's go.
Sikuwahi kujua moyo unaweza kubadilika hivi. Sikuwahi kujua.
Mke wangu, Umeshindaje? Mke wangu, mbona chakula hakipo? Ina maana hujapika au?
Yaani unavyouliza utasema uliacha hela ya kula. Wewe umeondoka umeacha shilingi ngapi mule? Kwa wewe unategemea mimi ninyanyuke hapa, niende nikatafute hela huko nje, nirudi nikupikie wewe ndo ule. Just like that.
Lakini asubuhi si nimeacha 5,000. Ina maana hiyo 5,000 umeitumiaje na kwa matumizi gani hayo?
Wewe hiyo 5,000 unaona inatosha kabisa? Nimewekea bando by the way.
Lakini mke wangu, mbona siku hizi umebadilika ghafla sana? Kama shida pesa, mbona mimi napambana kwa ajili ya...
Ishia hapo hapo. Kama shida pesa, mbona kwa pesa gani? Afu hebu niondolee kelele hapa mimi.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiliki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi.
Hapana. Siwezi kufanya hicho unachokitaka. Ndio maana nilikwambia bora tu nilale chini.
Hapana. Baila, wewe ni mwanamke mrembo sana na ni mwanamke mwenye thamani. Thamani yako ni kama yai, huwezi kuliweka chini maana litapasuka. Sasa unaogopa nini wakati uniambia upo kwenye mahusiano?
Siwezi kufanya hicho kitendo. Nahofia sana.
Oh Baila, come on baby, hakuna kibaya kitakachokutokea.
Niachie tafadhali, niachie.